Diamond, Romy Jones. Tumesoma ile shule ndiyo kweli. Ila ndo shule pekee imetoa mastaa.
Romy Johnson, Diamond na Niva.
Wa kwanza kutoka kiwa star ni Niva.
Pili Romy Johnson.
Wa pili ni Diamond Platnumz Nasibu. Wa tatu DJ Romy Johnson.
Lakini Romy kaanza kwa star kabla Diamond kwa sababu alikuwa ni mtangazaji wa Cloud.
Yule Romy anaitwa Rombi. Na wapeni siri. Romy Jones alikuwa anajiita Ron B na sisi tulikuwa tunamuita Ron B. Si umeelewa eh? Na alikuwa ni kilanja shuleni. Ila wote tulikuwa wakorofi.
Kuanzia wewe Diamond na wote.
Nasibu mtoe pale hapa. Nasibu sisi kadogo ketu sisi tunakatetea. Mimi na Romy tulikuwa wakorofi Banda la Kuku. Banda la Kuku ni Tandale Magharibi. Ila yule anaitwa Ron B. Yaani ukikutana na Romy sehemu yote mwite tu Ron B, atacheka sana. Hapo tuko na kina Yema Maspola marehemu hao, kina Waziri marehemu hao, kina Fadhili marehemu hao. Umeelewa eh? Kuna Dula alikuwa ndo kilanja mkuu. Ila sasa hivi kidogo maisha na nini, sijui sasa hivi yuko wapi, lakini kuna kipindi nilisikia kafa, mara unasikia teja, mara lakini ndo alikuwa ndo kiranja. Hapo Nasibu muweke pembeni, yani kwa sababu Nasibu alikuwa bado. Kwa hiyo ukitoka pale Banda la Kuku na sehemu yetu tunaenda pale tunakula miogo. Leo sasa hivi pale naona pametengenezwa pamebadilika, tunakula miogo pale. Kwa mjomba mmoja kwa choma miogo babu, ikifika saa 4 tu kwenye miogo. Hiyo ni way back.
Na ulishafanya kazi yote na Diamond labda kwa sababu ni washikaji nini zamani wakati mnaanza kutoka toka?
Mimi Nasibu kuna studio moja inaitwa J Silk Kariakoo. Kipindi kile star alikuwa Juma Balo. Nakumbuka Juma Balo.
Juma Balo alikuwa star. Juma Balo unamfahamu mimi jamaa yule?
Enzi zile ndo alikuwa star Juma Balo. Ila nikamwambia Nasibu tumekaa hivi tunakula fruit Kariakoo pale. Mtani meusahau niwe mwazi. Ila tulikuwa tunakula fruit pale. Kama mdogo wangu tia chorus.
Kwenye ngoma yako.
Hapo wala ngoma yangu mimi na chorus Nasibu anao hadi kesho. Hakuna pause wala cut, hapa ni action. Anaijua hadi hata ukutana na vipi nasikia hakuna pause wala cut, hapa ni action. Anaijua ile nyimbo. Lakini mimi nilikuwa na kipindi kile mimi nafanya hip hop
Unakumbuka mistari yako hip hop wakati huo?
yote.
Hebu tupe kidogo. Hakuna pause bila action, hakuna pause.
Diamond alipiga chorus hakuna pause wala cut, hapa ni action. Mengi nimefanya kwa sasa ni action. Hakuna pause wala cut, hapa ni action. Kipindi kile dogo ndo anatafuta kuanza. Ila tulikaa kwenye flute. Nikamwambia mdogo wangu kaza, utakuja kuwa msanii mkubwa sana.
Ulimtabiria toka akiwa mdogo.
Mimi na Diamond shamalizana naye.
Kwa hiyo ina maana Niva, ikitokea kuna vita leo wasanii, utakaa upande wa Diamond.
Lazima nikae upande wa Diamond. We blood ile, my family, mimi lazima nikae upande wa Diamond. Lazima, lazima, lazima. Yaani mimi nimwache ndugu yangu ambaye nimetoka naye shule moja, mtaa mmoja, tunakula vile vigozi, vinini vichikwapa na vile vinini vinaitwa vichinini sijui matusi ukiongea. Yaani kweli kabisa ile Tandale ile chakabovu mdogo wangu naye kiboko bao huku si we ni kweli. Mimi nitakaa tu upande wa Nasibu. Hata sasa hivi kisiketi Niva anafanywa Nasibu lazima atakaa upande wangu.
Lakini kuna interview unafanyaga unamsifia HARMONIZE.
Ni mtoto wa Nasibu. Sasa mimi ni babake mkubwa. Ni mtoto wa Nasibu. Kwa kuna muda pia wazazi nyumbani wanagawana ujue. Utasikia huyu ana adabu sana, huyu hana. Huyu ana heshima sana, huyu hana. Lakini wote ni watoto wale. Watoto wa ndugu yako.
So inapotokea HARMONIZE amevunjia heshima Diamond, lazima uzungumze hilo swala.
Ikitokea siwezi kumwacha. Tena nitambabua. Tagonga.
Utambabua kwa maneno, ukutana naye live lazima utamnasa vibao vile vitatu.
Mimi sionekaniki ovyo bro. Ukimuuliza HARMONIZE hajawahi kuniona live. Ukimuuliza Diamond mara ya mwisho tumekutana Dodoma. Na hiyo ni si mimi na Diamond. Tulikutana Dodoma. Kuna kitu ambapo bro tena na nikaenda Queen Darling yule dada yake. Kuna kitu tukaenda mimi na Queen Darling tena alafu nikampelekea tukaenda kwa Mondi. Pale ndo mara ya mwisho mimi Mondi kuniona.
Mimi unikuti bar bro, unikuti si wapi sehemu za starehe hizo zona zote hizi zinatamba kwa mjini, sijui wapi wapi, mimi unikuti niga. Hiyo ni nimeamua mwenyewe.
Kwa hiyo Niva HARMONIZE hajawahi kukuona wewe.
Hajawahi labda kwenye TV, lakini mimi HARMONIZE hajawahi kuniona hivi live kwamba Niva yule pale.
Labda kwenye TV wakati huo.
Hajawahi kuniona.
Sema atakuwa na kumind muda mwingine unavyomnyoshaga.
Kuna wasanii wengi tu wanalalamika, bora bora tukuoni. Ila nipo, ila mimi ndo sitaki kuonekana.
Kwa hiyo sisi waandishi habari tuna neema.
Mna neema sana kwa sababu mnapiga simu, bwana uko wapi bwana, mnakuja huko na ila mi bro huko Bongo Movie wanakusanyana kibao wanafanya, ila mimi unioni. Ila mimi ndo Niva. Mimi sionekani, yani mimi sio, yani I'm not a cheap. Sina, niko nyumbani. Ninacho, niko nyumbani. Na mnapokusanyika karibia watu wangapi sitokei. Mwanzo kaenda bwana, kesho kuna tamasha fulani fulani, okay. Sawa. Alafu sitokei. Na nakukubalia vizuri tu. Na utajua kama hapa Niva makubali yako yanavyokubali hivi atakuja, lakini sio kitu kizuri. Ila mimi mwenyewe naona ni kitu kizuri kwa sababu kuna wateja wangu wengi kule. Mimi utanikuta location labda na shoot, nafanyaje. Hiyo Mwananyamala yenyewe na Kinondoni haijaniona huu mwaka wa tatu.
Mwananyamala Kinondoni.
Sijakanyaga Mwananyamala huu mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu. Pia wananimisi. Haimaanishi kwamba nalinga au najisikia. Haimaanishi kwamba nawachukia jamaa zangu wa zamani. Kuna muda pia nawamisi mno, huwezi amini. Kuna muda mpaka nakaa nakia nimpigie Nasibu. Atakuwa yuko Ulaya. Nimpigie Rombi ambaye ni mimi Romy Jons. Omikleze mwenyewe Omikleze anambia da blaza, anambia nipo. Blaza sio kwamba nipo. Mimi hata nikisema nasafiri hujui, nimerudi hujui, nina hela hujui, sina hela hujui, nina mwanamke hujui, sina mwanamke hujui. Nimeoa sasa hivi ndio.
Kimya kimya.
Ndio.
Hujachangisha watu.
Mimi sichangishi, kwani mchangishe mtu? Nimeoa ndio.
Mnyakyusa sikia mweupe kama Mwarabu.
Wala yule Mnyakyusa yule Mnyamwanga yule wala sio mweupe.
Watu wanasema mtoto wa Niva akipita hapa mtu kweli kweli. Kama huna koromeo lazima angalie mara tatu hakikishe.
Na mimi napenda mke wangu akipita sehemu watu wamwangalie kwamba nimechagua. Tanga imeipiga Mbeya, imeigonga huko Tunduma huko. Na najivunia. Najivunia.
Anasema amegawanyika. Mungu anaumba, Mungu anakatakata maumbo.
Wanawake wengi pia wamegawanyika wa sasa hivi.
Ila Mungu pia kakatakata maumbo.
Naweza kusema kwamba kila mwanamke ni mzuri. Wale wanawake wa zamani kwa wanachora kwenye gazeti sasa hivi ndio wamerudi. Wapo. Kwa kuhusu Mbeya na shepu kuuliza sio shida. Mbona Wachaga wanachukua dada zangu Wachaga? Wanani hawa wa Kenya, eti wa Kenya. Nani hawa Wazalamu, watu wa huko nani huko Songea. Wachukua dada zangu wa Tanga. Kwa na mimi wa Tanga kuchukua kule sio mbaya.
Niva, kuna hili swala la tuzo. Diamond.